Ya ayuha nnas, enyi watu. Hapo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wote, sio walioamini tu. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu. Na cha ajabu, sura iliyomalizika imemalizika kwa maneno gani? Kama mnakumbuka, imemalizika kwa neno gani? Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu, alafu nini? Wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Mwenyezi Mungu. Sura tulomaliza imemalizika mcheni Mwenyezi Mungu. Sura inayoanza inaanzia na lile lile message, ndio hiyo hiyo, ndio maana yake. Wapo waliokuwa wanasema sio makusudio ya Adam, khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo hiyo zaujaha, mwenzake. Lakini wengi katika ulama utafsiri, na sisi tunafuata kauli ya wengi, Manake majority yao, majority should rule, minority should respect. Katika demokrasi wazungu wanasema hivyo, wengi ndio watakaoongoza, wape yani wengi wape, wachache waheshimu uamuzi wa wengi. Wao wanasema ile nafsi moja ni Adam na huyu mwenzake ni mkewe Hawa. Kwa hiyo hawa ni wazee wetu. Hapa Mwenyezi Mungu anatangaza udugu au umoja, wahdatul insaniya. Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia umoja wa ubinadamu, muslimuhum wa ghairu muslimihim. Hapa tunaambiwa watu sote, ukiwa Waislamu, mkiwa mapagani, mkiwa nani, angalieni Mungu anawaambia nini? Ittaqullah. Kama umekuwa na dini isiyokuwa ya haki, umekuwa na mambo yasiyomwabudu Allah, umekuwa na mambo mengine, unaambiwa njoni, mcheni Mola wenu, acheni mambo yenu hayo. Ndio maana tunaambiwa tuwafanyie ndugu zetu dawa. Na sisi Waislamu hatuko peke yetu katika nchi, tunao wasiokuwa Waislamu, wale ni ndugu zetu katika nini? Insania, ni ndugu zetu katika insania. Pia tuwapendelee kheri, miongoni mwa kuwapendelea kheri, tuwafanyie dawa, tuwalinganie. Kuna watu wanawachukia tu watu ambao si Waislamu, hata kama hawakuwafanya kitu chochote. Pamoja na kwamba Uislamu wetu kuna watu tabaka tabaka, kuna ahlu dhimma, kuna almustamanuna, kuna muahiduna, wote hao si Waislamu, lakini ni watu wengine wameandikiana mikataba na ndugu zao Waislamu kukaa kwa amani. Wengine ni ahlu dhimma, wengine ni watu waliopewa amani, wengine wako chini ya dola za Kiislamu wanatoa jizia, wengine ahlu dhimma. Na miongoni mwa hao ndo Mwenyezi Mtume kasema atakayemuua mtu wa dhimma, mtu aliyopewa amani na Uislamu, hatovuta hata harufu ya pepo, hatosikia. Sasa sisi na watu wengine, japokuwa hatuko katika imani sawa, lakini katika utu na ubinadamu sisi ni wamoja, kwa sababu baba yetu na mama yetu ni mmoja. Ndio hapa ya ayuha nas, enyi watu nyote, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, yani ij'alu bainakum wa baina rabbikum alwiqaya, ekeni kinga kati yenu na Mola wenu katika zile sifa zake za kukuteseni zisije zikakupateni, ule moto alioahidi msije mkaingia, hasira zake msije zikakuthubitikieni, ekeni kinga hiyo. Kwa maana ya rasmi, kwa maana ya haraka haraka tunasema mcheni Mola wenu, Mola ambaye hapa Mwenyezi Mungu anawakumbusha neema ya kuumbwa, alladhi khalaqakum, Mungu aliyekuumbeni. Na hakusema ittaqullah, kasema ittaqu rabbakum, katumia neno rabb, na rabb ni mlezi, mlezi Awakumbushe kwamba Mungu amewalea, amewachunga chunga, anawapa riziki, anawapa kila kitu, facility zote zinazohitajika katika maisha yao nini. Kwa hiyo anatoa tamhid, orientation ya mambo hapo, ni mukaddima, hii ni introduction. Anataka kuzungumza mambo yatakayohusiana na nini? Usra, familia, mambo ya ndoa yatakuja hapo, unaona, yatazungumzwa yote hapo, kurithiana, koo zote zitazungumzwa, lakini kaanza na hapa. Hii ndo tamhidi yake, hii ndo introduction. Na katumia lugha hii Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ili tuhurumiane wanadamu, tuishi kwa amani, tuishi kwa salama katika hii dunia, kwa sababu tukijua kwamba ala, kumbe sisi sote ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, tutakuwa tunahurumiana. Ndio maana ulama utafsiri wanasema wallahi, lau watu wangejua hii message iliyotolewa hapa katika hizi aya, leo ingekuwa dunia ni pahala pazuri sana pa kuishi. Usingeona hivi vita hivi, wala usingeona umwagaji wa damu, wala usingeona yote. Sio duniani tu, nchi moja sisi tupo tunavurugana. Tena asilimia 99.9 ni Waislamu, tunavurugana, tunachukiana. Haya, hao wengine wasiokuwa Waislamu tutaishi nao vipi? Na mara nyingine tunachukiana Waislamu kwa Waislamu hata kuliko wasiokuwa Waislamu. Tutaishi vipi? Lakini Allah anasema hey, nyinyi nyote ni watoto wa baba mmoja. Kwa sababu mtoto ukijua kwamba huyu ni ndugu yako, ile huruma inapatikana, ile coordination inakuwa nzuri, ule msaada. Sasa kaka yangu bwana, au dada yangu bwana, huyu ni mdogo wangu bwana. Kwa unapokuja kaka, nahitaji 1 2 3, dada nahitaji XYZ, nana, yote inakuwa mepesi kwa sababu nyinyi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Sasa dunia nzima ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, kwa sababu sisi sote ni wa Adam. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesemaje? Kullukum li Adam wa Adamu min turab, nyote nyinyi ni watoto wa Adam. Kwa hiyo sisi sote ulimwenguni tufahamu kwamba ni watoto wa baba mmoja, tuhurumiane, tusipigane, tusimwage damu, tumche Mola wetu. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo moja ambaye ni Adam, kama tulivyozungumza, zaujaha, mwendani wake. Zauj ni neno linalomaanisha partner, mwenzako. Zauj, mwanamume anaitwa zaujun kwa lugha ya Kiarabu, na mwanamke pia anaitwa zaujun. Ukisoma katika hadithi utaona an Aishata zauji Rasulillah. Hadithi hii imetoka kwa Aisha mke wa Mtume, lakini imetumika nini? Zauj, mwendani wake. Angalia jina limekuja very romantic, mwenzako, mwendani wako, ambaye anakukamilisha wewe. Lakini ulama ulmawarith, watu wa faraidh, wameleta ili neno zauja na te ya marbuta, ili katika kurithisha iwe kuna tofauti kati ya mume na mke. Nasema lizauji nisfun walizaujati rubuun, upate kufahamu hivyo kwamba hapa mume anachukua nusu, hapa mke atachukua robo au thumni. Lakini ikiandikwa zauju nisfu, zauju robo, utajua ni nani. Kwa hiyo imekuja msamiati kwa ili kufarikisha nani mume nani mke, lakini wote unaweza ukawaita zaujun mume, zaujun mke. Ndio maana nasema khalaqa minha zaujaha, hakusema zaujataha. Si unaona, akaumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha.
sio zaujataha. Upate kujua kwamba hakuna anayemuoa mwingine, nyote mnaoana. Yeye kakuoa wewe na wewe umemuoa. Katika lugha ya Kiarabu na sheria hakuna bwana nimemuoa, mmeoana. Sawa? Wewe usijifakhirisha yeye nimekuzawiju umenizaa, mmeoana nyote wawili mmeoana. Mwanamke kama kaolewa na wewe, kwa lugha ya Kiarabu atasemaje? Tazawwajtu Umar, atasema hivyo, tazawwajtu Umar. Yeye mwanamke anasema nimemuoa Umar. Na wewe utasemaje kama Mariamu umemuoa? Unasema tazawwajtu Mariam. Sasa yeye anasema tazawwajtu na wewe unasema tazawwajtu, maana yake nimekuoa, na yeye anasema pia mimi nimekuoa. Ile kusikia kadha nakwambia nimekuozesha na nimemuoa ni maneno tu ya Kiswahili ya ijab na kabul, lakini kwa hakika mmeoana, mmeoana nyote wawili, huyo ndo mwenzako. Kwa hiyo wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo mwenzake, mkewe Hawa. Katika hadithi inasema innal mar'ata khuliqat min dhila, khuliqat min dhila, mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna ahwaja shay'in fi dhil'i a'la lan tastaqima laka fi tariqin in dhahabta tuqimuha kasartaha wa in istamta'ta biha istamta'ta wa fiha awaj wa kasruha talaquha, au kama qala Rasulullah. Hadithi Mtume anasema mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu, na mbavu zimepinda, ukitaka kuzinyoosha hutoweza, zitavunjika, na ukiziacha utakuwa umekaa na kitu kilichopinda. Yani mbavu hizi, ubavu ndo ametokana na mwanamke. Ndio wanasema wanachuoni wa historia, Adam kalala akasikia ubavu wake unamuuma. Alipozindukana katika usingizi wake, pembeni akamwona mwanamke, kamtoa Mwenyezi Mungu kutoka katika ubavu wake wa kushoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaumba kutoka katika jamad, kitu kisichokuwa na roho, kamuumba mwanadamu, kamuumba Adam baba yetu Abul Bashar, kaumba mchanga, mchanga huu ni jamad, akamtoa Adam. Kisha akaumba kutoka kwa Adam Hawa, katoka katika ubavu wake. Wapo ulama wanaosema aliumbwa vile vile Hawa kwa mchanga kama Adam. Wapo wanaozungumza hivyo kwamba kama alivyoumbwa Adam kwa mchanga na Hawa kaumbwa kwa mchanga. Na wapo wanaozungumza kwamba Adam alilala, baadaye katoka katika ubavu wake wa kushoto mama Hawa, kamtoa Mwenyezi Mungu, ili upate kuona kwamba huyo ni mwenzako na ametokana na wewe. Ndio maana mwanamke ni ubavu wako, ni mwenzako. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na hiyo nafsi mwenzake. Kisha msemaji, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza akatawanya kutoka katika nafsi, kutoka watu wawili hawa, wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mola ambaye, tasaaluna bihi, kwaye mnaombana nyinyi, kama vile wanavyosema as'aluka billah, na kuomba. Umefahamu maana yake hapo? Kwamba astahlifuka billah au as'aluka billah, na kuomba ndugu yangu billah, yani as'aluka biimanika billah, na kuomba kwa imani yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Liangalie hili jambo, ndio maana ya tasaaluna bihi. Wal arham, naogopeni vile vile koo zenu kuzikata, yani wattaqul arhama an taqta'uha, ziogopeni koo zenu kuzikata. Wal arham, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, anakuwa ni mwenye kukuangalieni na kukutizameni katika kila harakati zenu.